Tunavyoongelea kwa habari ya mfinyanzi, kwa habari ya kutengenezwa, nachotaka leo uondoke nacho ni hiki. This is what we're going to write. Ni wangapi hawana sehemu ya kuandika? Kuna vitu tutaenda spiritually na vingine tutaenda physically. It's not like hakuna kisichotengenezeka. Umeingia katika mikono ya Mungu. Hauko nje ya kutengenezeka au haujapitiliza kutengenezeka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani inawezekana kabisa hali ni mbaya kweli, lakini good news is inatengenezeka.
Amen.
Naomba tusome mstari wa 4, Yeremia 18 mstari wa 4. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Kwa hiyo kutengenezwa sio juu yako, ni juu ya mfinyanzi.
Okay.
Yaani una uwezo wa kuwa fixed kiasi gani, the power is not in you, iko kwenye upande wa anayetengeneza. So the bad of the shape, au sijui shape imekaaje, imekuwa imeharibika kiasi gani, sio tatizo. Ukiangalia kile kilichoharibika, obviously utakata tamaa au utaona mambo ni magumu. Lakini ukimwangalia yule anayetengeneza, hapo ndipo utakapopata confidence ya kujua kwamba hakuna kisichorekebishika. Haijalishi kwamba ni kitu kimeenda from generation to generation, kwamba ni kina muda mrefu kiasi gani. Haijalishi kwamba aliyeshikilia hicho kitu chako au anayezuia hicho kitu chako yeye ana nguvu kiasi gani, either spiritually au kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini tunaangalia yule anayeweza kumnyang'anya na kubadilisha ni nani. Ndiyo maana you have to fix your eyes to the potter like that.
Amen.
Kwa watu wanaodhani ni support system, kwamba fulani atanisaidia au ninajuana na watu fulani kwenye ofisi fulani, jambo langu litaenda hivi. God uses those people. Jana usiku nikawaambia kwa habari ya Ayubu, wale tuliofanikiwa kuwa wote Clubhouse. Nikawaambia muda ulivyofika wa Mungu kumrejeshea Ayubu, hata wale wa zamani walikuja. Someone open Ayubu 42. Ni hatari sana kung'ang'ania vitu kwa akili yako, because you are missing out on the things ambazo Mungu ndo alimaanisha akupe.
Amen.
Kuanzia mstari wa 10. Kuanzia mstari wa 10, mtu anisomee.
Hayo aliyokuwa nayo ya kwanza.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. God of restoration.
Amen.
God of restoration. Mungu wa urejesho anayekupa mara mbili kuliko hayo uliyokuwa nayo mwanzo. Yeye, last night I told you, God does not know no levers. Hajawahi kwenda nyuma. Akiamka ameamka, akienda imeenda. Na ndio maana akasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko nyumba ya kwanza, kwa sababu yeye hafanyi decrease. Yeye ni increase na increase na increase na increase. That is why we pray that our children will be better than us. Wapa zaidi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndipo wakamwendea ndugu mstari wa 11, mstari wa 11. Ndipo wakamwendea nduguze wote. Walikuwa wapi? Because he suffered for a long time. Walikuwa
Wapi?
Mungu alivyompa Ayubu mara mbili kuliko mara ya kwanza, they came. Quit the people pleasing business, achana nayo.
Amen.
Yaani wewe make sure as long as haumtendi Mungu dhambi, fanya kile ambacho kinamfurahisha Mungu.
Amen.
Mwanadamu kumridhisha haitokaa itokee.
Amen.
Sana sana utajikuta unapoteza direction, unapoteza maono yako kwa sababu unapambana. Hapa nikisema ni muaccommodate kila mtu hapa ndani, yani hata kama kitu ni kimoja, case study ikawa ni moja, kila mtu atakuja na cha kwake, because that is human nature. Tunatofautiana. Kwa where do we find the balance? Hakikisha haumkosei Mungu. Make sure that you love your neighbor as you love yourself. But some of us, we do not even love ourselves and we want to love our neighbors. Utatoaje ambacho hauna? Kwa sababu naomba nikwambie kitu kimoja. Hauwezi kusema kwamba na Mungu akasema, hauwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona. Mtu ananielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia kama uko na mimi kwenye level za zamani, kuna namna nitakuacha nyuma. Kwa hiyo ninaomba na wewe uupdate, anza kufanya updating system sasa hivi.
Amen.
Anza kufanya nini?
Updating.
I am updating you in the name of Jesus. Ili nisiende mwenyewe, nisiende mwenyewe. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Ayubu aliteseka kwa muda mrefu, alipoteza kila kitu. Hatukuwaona hawa watu, na hata ambao tuliwaona ilikuwa ni kwa ajili ya kummisread na kumkatisha tamaa, kwamba mtukane ni bora umtukane hata huyo Mungu ufe zako. Lakini Mungu akampa Ayubu mara mbili ya vile ambavyo alikuwa amepoteza mwanzo, lakini mpaka anakupa hii mara mbili ni kwa ajili ya uaminifu wake. Watu tunataka end result, lakini hatutaki process. Hapa tukisema Ayubu alipewa mara mbili kwa alivyokuwa navyo mwanzo, haleluya. But we all know what Ayubu went through. Na target, Ayubu fixed his eyes to the potter. Alifocus na Mungu. Alifocus na yule anayeweza kutengeneza. Hicho ndiyo kitu nataka tuondoke nacho leo, kwamba hakuna kitu ambacho ni beyond repair kwenye maisha yako. Muda wa Mungu ukifika wa kukureward uaminifu wako, uaminifu wako kwa Mungu. Wapendwa, uaminifu wako kwa nani?
Kwa Mungu.
Kila kitu kita fall into place. Wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Yaani sasa hivi alivyotajirika hivi ndio na wamemuongezea vitu vilivyokuwa vime, au mimi labda I did not read my Bible correctly. I'm ready to be corrected. Kuna sehemu walimpelekea hivi vitu before. Lakini sasa hivi Mungu amemkumbuka Ayubu, amempa mara mbili alivyopoteza, na wao wameleta vya kwao. Kwani uongo? Kuna watu tunaojikakamuaga kuwapelekea watu wenye hela kama sisi. Ayubu 42 mstari wa 12. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, katika jina la Yesu. Hapatakuwa na kurudi nyuma, hapatakuwa na kurudi nyuma. Our blessings are going to remain permanent in the name of Jesus. Our blessings are going to remain permanent in the name of Jesus. Our blessings are going to remain permanent in the name of Jesus. Tumebarikiwa kuliko mwanzo. Mwisho wetu umebarikiwa kuliko mwanzo, katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mpango wa Mungu. Mwisho wetu utabarikiwa kuliko mwanzo. Our best days are ahead of us. Our best days are ahead of us. Our blessings are no longer going to be in past tense. In the name of Jesus. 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 Our best days are ahead of us. Our best days are ahead of us. Siku zetu njema, ushuhuda wetu mzuri uko mbele yetu, uko mbele yetu. Kile tulichokiona kizuri kwenye maisha yetu, we have not seen anything. Our best days are ahead of us. Kwa sababu Mungu ni Mungu anayebariki mwisho kuliko mwanzo. Kunakuwa kuna system dysfunction ukiona leo yako na jana yako, the jana was better. Kuna shida kwa sababu huo sio mfumo wa Mungu.
Huo sio mfumo wa Mungu. He's a God of increase. Alichokupa leo, kesho anaongeza.
Amen.
Alichokupa leo, kesho anaongeza. Kwa hiyo ninakuomba mwana wa Mungu, ukiomba omba ukijua kwamba una haki zako mbele ya ufalme, ukijua kwamba wewe you are a citizen of heaven.
Amen. Amen.
So whatever is happening in your life should align with the word of God. Na neno la Mungu linasemaje? Anaubariki mwisho kuliko mwanzo. Kwa hiyo swala la kwamba past tense ni better kuliko present tense ni marufuku.
Amen.
Amen. God can change your destiny. He can turn around things. Oh, anaweza kufanya. Akifanya anafanya kweli kweli. Akifanya anafanya kweli kweli. God can change your destiny. Kuna kitu hapa nilikinote kwamba majibu ya maombi yako, andika hichi kitu. Majibu ya maombi yako sio mwisho wa kuomba kwako, ila ndiyo mwanzo wa ku strengthen relationship yako na Mungu. 146, e nafsi yangu umsifu Bwana. Zaburi ya 146 mstari wa kwanza na wa pili. E nafsi yangu umsifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Kwa hiyo swala la kumsifu Bwana ni swala la kuwa na uhai, sio swala la kwa sababu amefanya kile ambacho wewe umeomba afanye. Sio swala kwa sababu wewe amekupa kazi nzuri sana au kwa sababu wewe amekupa watoto wazuri sana. Ni kwa sababu yeye ni Mungu kwenye maisha yako. It is because you are alive. That the reason enough. Kwa sababu Ayubu had it all, my sister in Christ. Lakini shetani akawa anazunguka zunguka. It's not like hata alikuwa amemfuata tu yeye. Yeye alikuwa anahangaika. Yaani kwamba nature yake ni anahangaika hangaika. You don't know when you are the target. Ni heri ya kukute ukiwa umejiandaa. Amen. Alikuwa anafanyaje? Anazunguka zunguka. That means yeye kazi yake ni hiyo. Akikukuta yani ndio maana unaona, nadhani hizi kesi ni nyingi kwa Wakristo. Watu wanaomba, Mungu anafanya. Then after a few moments anarudi. Sisemi kwamba ukipata changamoto umekosea. Naomba tuelewane. No. Lakini kuna kitu kinaitwa mlango. It is better to know where you opened the door. Kwa sababu ndio itakuwa rahisi kuufunga kuliko kuhangaika huku na huku bila kujua kwamba channel iko wapi. Lakini ukiwa umekaa na kutulia katika kuomba, hata kama vitaguswa hivi vya physical, roho yako iko safe. Na hiyo ndio target. Kwa hiyo tunarudi tena kusoma Yeremia 18 mstari wa 5 mpaka wa 10. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Mfinyanzi alifanya nini? Mtu mmoja anijibu kama tuko pamoja. Nimetoka kusoma mstari wa 4 hapo juu. Mfinyanzi alifanya nini? Lucy. Mfinyanzi alikuwa amefanya nini? Ni kitu gani Yeremia alionyeshwa kwa habari ya mfinyanzi?
Alitengeneza chombo kikaharibika, lakini akakiunda upya kuwa chombo kingine.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ndo anamwambia Yeremia nabii kwamba je, mimi siwezi kufanya alivyofanya huyo mfinyanzi? Je, Mungu hawezi kufanya hiyo fixing? Definitely he can do it. Sawa. Kwa hiyo ikiwa taifa hilo nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagaili nisitende mabaya yale niliyoazimia kuyatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Kwa hiyo muda wowote na wakati wowote mambo yanaweza kubadilika. Mimi nataka niongee na wewe Ambaye unaona kama Mungu amekuacha, ambaye unaona kama hili eneo limekwama kabisa. I want to talk to you today kwamba wewe ni kama udongo kwenye mkono wa mfinyanzi, ndivyo ulivyo kwenye mkono wa Mungu.
Amen.
Devil is a liar. Hilo analokuaminisha kwamba ni gumu kiasi hicho, sio gumu hata kidogo.
Amen.
He can fix it.
Amen.
Ana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako 100%.
Amen.
Tumeshasikia stori za watu wengi ambao labda wametoka maisha fulani ya chini, lakini they made it somehow, wakafika sehemu fulani. Yaani ile story ambayo it could only be God. Lakini kwa nini stori za watu wengine? Umeshatafakari maisha yako siku moja? Hapa wote kwa uchache na wafahamu. I don't know the full story of your lives. Lakini one thing is for sure, you are a product of grace.
Amen.
Mungu amefanya mambo ambayo leo like a year ago ungeambiwa angeyafanya na wala usingeamini. Kuna watu Mungu amewabadilishia profile completely. Kuna watu vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kama vimekuwa ni sehemu ya maisha yako, ameviondoa in a day or a night,
Amen.
kwa sababu ndivyo Mungu anavyofanya. Lakini tunapokuja kukwama tunasahau. We are the Bibles we need to read. Sisi wenyewe maisha yetu tukiyaanalyze. Kama Mungu anafanya kwa ajili yake mwenyewe, wewe ni nani? Kwa sababu anajua akikutathmini ataona kabisa you don't deserve that. Lakini sisi tulivyo tunatathmini. Wewe kwenye kusamehewa you want grace so much. Tena utaingine unadogoresha hadi hayo makosa yako, yani unataka yaonekane tu ni ya kawaida.
Justify.
Ngoja upewe upanga sasa. Unakata kweli kweli. Siona Petro dakika 0 kama ameshakata sikio, eh? That's human nature. Lakini nature ya Mungu ni nini? Ni kusamehe. Na tunapokuja kukosea kwenye issue ya msamaha, tunataka kufanya kwa ajili ya tunayemsamehe. Yaani tunaanza kupima kama anastahili. Hujui kama wewe ndio unayepoteza. The moment you know kwamba wewe ndio mimi I told someone, tunaposema kusamehe, we are not saying kwamba ulikuwa umeshaondoka kwenye toxic love relationship urudi. No, but move on from that. Achilia. I'm not telling you to go back. Kama ulikuwa unapigwa ukafe kabisa, no. Hiyo sio hekima ambayo Mungu anazungumzia, lakini tunaongelea kuondoa hizo takataka kwa sababu every time the blessings come inakuta pamejaa. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako, haijalishi imepindapinda kiasi gani, ana uwezo wa kuinyoosha ikawa imenyooka. Ikawa imenyooka. Na God is a master of branding. Yaani akikusafisha, anakusafisha kweli kweli. Kila mtu atasahau kama uliwahi kupata hata shida. Tena nabii zitainuka, tulijua. Alikuwa na bidii sana. Yaani yule dada alikuwa inabidi afike mbali. Ndio maana nakwambia biashara ya watu mwachie Mungu.
Amen.
Yaani one thing about prayer inashughulika na wewe kwanza.
Amen.
Sawa? Mtu anakuja, wewe ulikuwa yani umeshamuomba Mungu kitu na umeamini kwamba atafanya na hakijafanikiwa. Then that is the answer God is talking about. Hilo ndo jibu. Sasa una jibu lako. Yaani hutaki ku see through. Yaani there are people you are kwa lugha ambayo inaweza ikawa zaidi, you are talking yourself out of yani The situation is clear kwamba Lucy ni ABCD, lakini kwa sababu zako tu za kibinadamu umeamua tu yani umeamua tu na kumuelewa hata ambapo hajakuelezea. Yeah, there are people in our lives, yani Mungu ameshakuonesha straight kwamba jamani huyu sio, lakini unakaa unaanza mwenyewe kujiconvince. Na ukijiconvince unaamini. Unajua tunapenda kujidanganya. Yeah, because before that truth imsaidie, unaweza ukampoteza in the process. Hamna kitu tunapenda na ni convenient kama kudanganywa. Yaani wewe mwenyewe ulikuwa umekaa umesubiria huo uongo. Yaani ulikuwa unatamani. It is true. It is true. It is sad. Unaelewa? Lakini the only difference ni kwamba ule ni short term, ukweli ni forever. Lakini for the short term comfort, very convenient. Very convenient. Yani the pastor was saying like, I did not understand that man nani. Okay, sikusikiliza mpaka mwisho baadaye kuja kumuelewa, lakini mimi I got the point instantly. Kwa sababu ni vitu ambavyo nimeviona. Kwamba ni convenient sana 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 ukiambiwa kile kitu ambacho wewe mwenyewe ulikuwa unasubiri kukisikia. Okay, saa nyingine unachotamani kukisikia ndio kitu ambacho kweli na Mungu anataka ukisikie, it is well and good. Lakini ikiwa sio chenyewe, be courageous enough. Mungu alikuwa anamwambia Joshua kwamba kuwa, yani be strong and courageous. It was not just about fighting the battles. Ilikuwa ni katika kumwambia kwamba kutembea katika Mungu kunahitaji ushujaa, na ushujaa sio kupambana na jirani ambaye hakupendi au na rafiki anayekusengenya, no. Ushujaa ni kutembea katika mapenzi ya Mungu, because sometimes sio rahisi, ni ngumu nakwambia, because you know it is God's will, it is God's will. Yani Mungu anataka kufanya mimi, anataka nifanye mimi ni hiki. Huo ndio ushujaa tunaozungumzia, wa kukubali kujideattach. Umezoea mwenyewe, yani umezoea kila weekend, kila unapoitwa umeenda, lakini imefika sehemu ambayo sio kila unapoitwa unaenda. You have to be strong to do that. You have to be courageous. Sio rahisi. Tuko pamoja wana Mungu?
Amen.
Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tusimame na mambo mawili. You are not beyond repair. Hakuna situation, hakuna jambo ambalo halitengenezeki kwenye maisha yako. Just let God do the repairing. Quit repairing stuff yourself. Mwambie Mungu, nataka this time utengeneze wewe. Utengeneze wewe. Tukiwa tunafanya ma renovation hata kama ni majumbani au umeamua kutengeneza na kubadilisha basi ya vitu. Kuna vitu lazima kubali kutupa. Yaani huwezi ukasema unafanya sijui matengenezo ung'ang'anie mavitu yote. Either utagawa, either kuna ambavyo ni vya kutupa ili vipya vifanyeje? Viingie. Au ili vizuri vifanyike. Hicho ndo alichokuwa anaenda nacho. Ndio maana kila siku nawaambia tuhakikishe siku ambayo tunahitaji kujipresent kwa Mungu, kunegotiate tunacho cha kumweleza. Kwa sababu Hezekia alienda na hoja zenye nguvu. Then Mungu aka cancel option na akachagua akasema ni heri niangukie kwenye mikono ya Mungu. Na ikaonekana mji unaangamizwa, tauni imekuja, lakini si aligaili. He changed his mind. And by prayer. Kwa hiyo prayer is powerful than the prophecy. Maombi yana nguvu kuliko ule utabiri au unabii ambao umepewa. Yaani wewe ndo mtu wa mwisho sasa utakayezungumza na Mungu kwa habari ya hatima yako. Ana uwezo wa kumwambia mtu mwingine kuhusu hatima yako, lakini wewe ndo mtu wa mwisho. Kwa hiyo nataka nikwambie, haijalishi kama umesikia, it does not matter. Wewe ndo the last person unaweza kumwambia Mungu na akafanya. Maana today when I was coming, one thing ambacho Roho Mtakatifu akaniambia, ile nyumba inaitwa house of prayer. Prayer iwe prayer kweli. Yaani ukija hapa unapotoka nyumbani ujue kwamba ninaenda kufanyaje? Kuomba. Utoke ukiwa umeomba. Utoke ukiwa umeomba. Yaani mwenyewe ukiangalia muda uliospend upate kweli kweli, namshukuru Mungu nilienda, I prayed.
Kwa sababu matokeo ya maombi yakiwa bado hayajafika, it is easy to neglect the prayer life. Lakini ukijibiwa ndo utajua kwamba you are not playing, yani uko uchezi. Yaani Mungu akifanya huu muda ambao unasubiri, huu muda ambao unamlilia Mungu, huu muda ambao unaomba vitu havitokei, vitu havitokei, siku vikitokea ndio utajua kwamba kuomba kwako haikuwa bure. Because vitatokea. Hamna historia, haijawahi kutokea mtu aliyeomba alafu hakujibiwa. Haipo. Lakini omba. Take time in the presence. Najua utaratibu wa kimungu minimum ni 1 hour. Wale wa minimum 5 minutes tuko wapi? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Yesu akawaambia ameshindwa kukesha hata kwa lisaa. Yaani lisaa mbinguni ndo dogo. Lakini sasa hivi I understand kwamba kuomba muda pia una matter. You know why time matters? That means ume relax, umempa Mungu. Hata kama ni wewe unashukuriwa hivyo, utaacha kufanya? Ni tabia mbaya. Watu wataonaje? Unatakiwa kitu cha kwanza useme asante. Unasemaga asante to your Father in heaven. You have to be thankful. Mshukuru Mungu. Take time. Usiwe na haraka. Hii siku ambayo umeitenga, itumie. So you are going to do the minimum. Msione kama tunafanya sana, ni minimum. The 1 hour.